Assalamu alaikum, Ramadhan Karimu. Tupikeni maembe ya nazi. Mashallah, maembe ni dessert, si chakula ti cha kushiba, ni dessert. Mashallah, mwaona maembe yangu yalivyotaradad, yamekolea tu, yani kisasa. Full recipe hii hapa. Wachukua maembe yako ya green yao, lakini yawe yameiva, ya kuiva. Mimi nilikuwa na maembe yangu hapo yakawa yameiva, nikasema acha nipike maembe ya nazi. Walioniomba recipe hii hapa, full recipe. Unakata maembe yako, unaosha vizuri, unakata maembe yako upande huu na upande huu, alafu unayapanga. Hapo nimekuna nazi mbili, sasa natia katika kifumbu changu nituje. Watuja tui kwanza, kama hapo mwaniona natuja tui, tui nitaliweka kando, alafu na yale maji ya pili. Na hakikisha nazi yangu nimekamua vizuri, yani inatoka tui ya kutosha katika maembe yangu. Haya, nazi kutuja ndo hivi. Mwaniona wale wenye kuniuliza, tupe recipe ya kutuja nazi, wanatuja hivi. Haya, na tena naenda nitatuja kama mara mbili nipate lile tui la kutosha. Kama hapo mwaona nishaeka tui langu wapi? Tui langu bado naliweka kando, natuja tena, watia maji kidogo, alafu watuja tena wapata lile tui la kwanza bado. Haya, muona hapo nimeongezea. Sasa nitaenda kuweka maji ya kuivisha yale maembe yangu, lakini kwanza nitachemsha kutoa ule ukakasi. Unachemsha alafu huwa ganda lake huwa ni gumu. Sasa watakana uyachemshe kwanza, alafu ndo ganda lilainike, alafu ndo uje uweke yale maji ya pili, alafu ndo uje uweke tui. Full recipe hii hapa. Haya, maji yalipochemka yale mnatia tu maji ya kawaida, yalipotokota vizuri nikaeka iliki, hiyo ni iliki, nitaeka na sukari. Guys, muona hapo naeka sukari. Raha maembe yakole sukari na yakole tui. Haya, nitatia na chumvi ipate ile ladha nzuri, yani ukila usikia ladha ya chumvi kidogo kwa mbali na huku usikia ladha ya sukari. Alafu hapo naeka maji yangu ya pili. Yale maji ya pili ndio tuja. Yakishatokota ukishaona enda kukauka, sasa watia tui lako. Ili tui la maembe hulipiki. Waeka hivi hivi, kwa maana litokote vizuri ndio lishike paka chini. Yani maembe yako yawe na ile taste ya tui. Kama hivyo mwaona vile yanavyotokota. Sasa hapa limeiva embe, yani paka ganda limeiva ganda lake. Guys, hii dessert huwa tamu sana. Yani hii tamu ndio ilikuwa ikipikwa na mabibi zetu, nyanya zetu, mama zetu ndio walikuwa wakipika sana hii wakati wa Ramadhani. Ndio msimu wake wa Ramadhani. Hii ni dessert. Follow my recipe na utaweza.